Amina, amina. Namuona katibu hapa, katibu wa Praise Team ya GGSU.
GGSU.
Huyu kwa majina yake pia atajitambulisha. Jitambulishe majina yako, watazamaji wanakutazama wakati huu hapa.
Mimi naitwa Rosi Japhet Sanga, alimaarufu naitwa Rojasa.
Amina, amina. Wanaotazama kwa wakati huu wanatamani kujua malengo ya timu yenu ya Praise Team, ni Praise Team. Malengo yenu ni yapi kwa kusudi la mwaka huu? Ni kitu gani ambacho mmekusudia katika mwaka huu hapa kuweza kufanya mwaka 2025?
Malengo yetu sisi ni kumsifu Mungu.
Ndio.
Na tunatamani kumsifu Mungu kwa viwango vya juu. Na makusudi yetu watu wa Mungu wa Mgeta na sehemu mbalimbali watambue namna ya kumsifu Mungu na faida za kumsifu Mungu. Kupitia GGSU tunawakaribisha watu, pia tunahamasisha watu juu ya kumsifu Mungu.
Sawa sawa kabisa. Huyu ni katibu. Wako watu wengi sana. Kameramani wangu, endelea kunifuata. Ubarikiwe sana. Amina. Endelea kunifuata. Wako watu wengi sana hapa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ubarikiwe sana. Amina.
Amina.
Kuna watu wanatazama kwa wakati huu hapa. Mahali ni Mgeta. Na huyu pia ni dada yangu mpendwa kabisa, yuko katika timu ya
GGSU.
GGSU. Hebu jitambulishe majina yako pia na uweze kuambia kile ambacho kimeonekana siku ya leo katika tamasha hapa Mgeta.
Kwa majina yangu naitwa Tukuzeni Atanasi Lusingo.
Angalia kamera.
Tunapenda kuwakaribisha watu wote katika kikundi chetu. Pia tumefurahi sana kuona mwaka mpya, maana sio rahisi, ni uwezo wa Mungu tu.
Amina, amina. Ni kitu gani ambacho unapenda kuwaambia, kuwaalika kwa wakati mwingine ambako mtaandaa au siku ambayo mtakapoandaa ili tamasha tena kwa mara nyingine watu wa Mgeta?
Nawapenda watu wa Mgeta wote, mkaribie, tujumuike pamoja nasi, tuimbe na kusifu kwa pamoja.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amina.
Jitambulishe tena waje kusikia.
Kwa majina yangu naitwa Tukuzeni Atanasi Lusingo.
Umeolewa bado hujaolewa?
Niko single mama.
Haya jamani, masingo. Watu hao. Haya. Nadhani watu tunaendelea kuwatafuta. Kameraman wangu kwanza stop hapo.